Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakazi wa Matembo na Ngadi nchini DR Congo waishukuru MONUSCO kwa mradi wa taa za barabarani. Mradi wa UNICEF na Japani huko Madagascar waleta kicheko kwa watoto. Na leo mashinani tutakwenda nchini Malawi kuangazia kazi ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP katika mradi wa ushauri kuhusu mabadiliko ya tabia nchi GEF. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikusalimu leo Alhamis ya Julai 16 mwaka 2020. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO kimefikia makubaliano na wakazi wa kata za Ngadi na Matembo jimboni Kivu Kaskazini ya kutekeleza mradi wa taa za barabarani kama njia mojawapo ya kuimarisha usalama kwenye eneo hilo lililogubikwa na vikundi vinavyojihami vinavyoshambulia raia. Isa Mwakalambo wa kikundi cha saba cha Tanzania Tanzbat 7 na maelezo zaidi.
Kikosi hicho cha kujibu mashambulizi kikijumuisha maafisa uhusiano kati ya raia na jeshi kutoka nchi tatu za Tanzania, Malawi na Afrika ya Kusini wamewasili katika kata ya Matembo na Ngadi na kutoa mrejesho wa maombi ya wananchi hao kwa ujenzi wa taa za barabarani ikiwa ni sehemu ya kusaidia swala la ulinzi kwa raia kwa nyakati za usiku. Luteni Michael Mzalimbo ni afisa CIMIC FIB G9 kutoka nchini Malawi. MONUSCO ilitoa msaada wa mradi kwa lengo la kusaidia jamii ya wananchi wa Matembo na Ngadi. Mradi huu utasaidia sana kupunguza msongamano barabarani, pia kuzuia vikundi vya uhalifu dhidi ya wananchi ambavyo vimekuwa vikiwasumbua hasa nyakati za usiku. Naye chifu wa kata ya Nzuma Bwana Muhindo Kapisa.
Banatusaidia kututilia mwangaza. Nye bote mnajua wakati insécurité iko, sa mtu uko mugiza anashindwaka komata jiéchapper kule adui, mais sa mwangaza iko unaweza ona adui très loin, wanasema nono, hapa ifo nione kama mimi na muesquiver namna gani. Alors ile kwetu iko kitu ya kabambi sana.
Wananchi nao wanasema msaada huo umeleta matumaini makubwa baina yao na MONUSCO.
Mambo yale ambao MONUSCO imeweza kupangilia kwa mji wetu huu na mipangilio ya kuwasha muji na taa, tunashukuru sana, na isikuwe mwisho. Ma projet mingi tutawaomba kwenyu tu muendelee kutusaidia, kwa sababu sisi quartier mbili hii iko quartier ambayo na héberge MONUSCO, na tunasangaa sana kwa wakati ingine ma projet zinaenda fasi ingine, lakini wanatuacha. Lakini tunashukuru kwa sababu mnaendelea kutukumbuka. Tutaendelea kuwaomba maprojet zingine kutoka kwenyu kutusaidia, kwa sababu sisi ni wajirani wenyu.
Pata msaada, tutafurahi sana kutembea vile, itakuwa na woga, tutajisikia uhuru na tutafurahi kabisa. Kama
Walinda amani kutoka Tanzania, kikundi cha 7 Tanzbat 7, wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ulinzi unakuwa imara wakati wote. Kapteni Yasini Selemani ni mkuu wa kikundi cha ulinzi hapa, anaeleza namna ambavyo wamekuwa wakiimarisha ulinzi katika misafara mbalimbali.
Dhumuni lililotuleta maeneo ya Matembo ni kuimarisha ulinzi kwa watu wanaohusika na mambo ya kijamii kwa ajili ya kuweka usalama katika maeneo haya katika hali nzuri, pamoja na kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusiana na usalama pamoja na mambo ya kijamii.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linashirikiana na serikali ya Madagascar ili kunusuru watoto waliokumbwa na utapiamlo uliokithiri ambao umesababishwa na ukame wa muda mrefu kusini mwa taifa hilo. John Kibego na maelezo zaidi.
Isara Eliana Volafeno.
Kutana na Sambe Zafe, mama watoto 10, mkazi wa eneo la kusini mwa Madagascar, akimtambulisha mwanaye Sara Volafero mwenye umri wa miezi 10. Mwanaye huyu ni miongoni mwa watoto milioni 2.5 nchini Madagascar wanaokabiliwa na utapiamlo uliokithiri au unyafuzi. Sambe Zafe anasema kuwa
Nahareraky ty anako toa kere.
Watoto wangu wote 10 walipata unyafuzi.
Isaky ty zaho teraky le kere, isaky ty zaho teraky le kere.
Kila mwaka hatuna chakula cha kutosha kulisha familia. Uhaba wa chakula ndio sehemu ya maisha yetu.
Tsy hisy taogne hahavokara ay vola zany, tendreke kere avao.
Kutokana na hali hii, UNICEF kwa msaada wa fedha kutoka serikali ya Japan ikatekeleza miradi kadhaa ya kuimarisha lishe kwa familia, kama anavyoeleza Sugra Mirian Isa, afisa wa kituo cha afya.
Miara-miasa amin'ny agent communautaire
Tunashirikiana na mawakala wa jamii ili kusimamia masuala ya lishe kwa wananchi. Tunafundisha wazazi jinsi ya kubaini watoto wao wenye unyafuzi, na wakibainika wanaelekezwa haraka kwenye kituo cha karibu cha afya au hospitali. Pia tunatumia kliniki za kwenye magari kufikia jamii zilizo maeneo ya ndani zaidi, mfano zilizoko kilomita 10 kutoka kituo chetu cha afya.
any amin'ny fokontany lavitra.
Kwa kuwa uhaba wa maji pia ni sababu ya unyafuzi, UNICEF inahakikisha kuwa familia zinapata maji safi na salama kutoka vituo vya afya. Sambe Zafa anasema
Soa
Kupata huduma za afya kunatupatia maisha bora kwa kuwa tunanufaika na mipango hiyo.
tsy ho mate zaho fa ndre te ho mate ty hafanà tegna.
Japani tangu mwaka 2016 imekuwa inatekeleza mpango wa chakula na lishe kwa nchi za Afrika IFNA.
Na punde tutaingia mashinani ambapo tutasikia jinsi UNDP inavyosaidia wakulima katika wilaya za Mangochi na Machinga nchini Malawi kuzuia hatari zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kutana na mkimbizi Tekla kutoka Eritrea ambaye umri wake ni miaka 15. Safari ya kwenda kusaka maisha Ulaya iliishia mahabusu Libya, na baada ya kuokolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, hivi sasa ni kinyozi mashuhuri kwenye kambi ya muda ya Hamdallaye nje ya mji mkuu Niamey nchini Niger. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Style ከንደለካ ኣነ style ያለ
Tekla ambaye ni maarufu kambini hapo kwa kazi nzuri ya kunyoa nywele katika mitindo mbalimbali, akinadi moja ya mitindo katika kichwa chake na kwamba ni kazi anayoipa umuhimu mkubwa. Aliondoka Eritrea akiwa na umri wa miaka 13 tu kwa lengo la kwenda Ulaya miaka miwili iliyopita, na alipofika Libya alijikuta katika vituo vya kushikilia wakimbizi kwa miaka miwili baada ya kujaribu kupanda poti kwenda Ulaya na kurejeshwa Tripoli na mamlaka ya Libya. Tekla miongoni mwa watoto 500 wasio na wazazi au walezi waliokolewa na UNHCR kutoka kwenye vituo vya kushikilia wakimbizi Libya na kupelekwa Niger ambako wanapatiwa msaada na huduma za msingi ikiwemo malazi na chakula wakisubiri kupelekwa nchi ya tatu. Kupitia mafunzo yanayotolewa na UNHCR kambini hapo, Tekla amegeuza talanta yake ya kunyoa kuwa kazi inayompa kipato, na anasema wengi wa wateja wake humtaka wachagulie mitindo ya kukata nywele.
ኣነስ በቃ ሙሉእ በቃ ነዚ ከምዚ ቸማ ገለመለ ገለ ሓረካ ድማ ማኪኔታ ኣይነበረን ኖርማል ኣቑሉ መሸጥ ላማጊ ንቅሚረ።
Hii ndiyo kazi pekee ninayojua kufanya. Hapo mwanzo sikuwa na mashine inayotumia umeme. Nilikuwa natumia mkasi na wembe.
Tekla sasa ana vifaa vyote vinavyohitajika. Talanta yake ilianzia kwa kukata nywele za rafiki zake nyumbani Eritrea, na sasa katika kambi hii yeye na watoto wengine zaidi ya 160 wanapatiwa mafunzo ya stadi za maisha, wakiwemo 15 wanaojifunza kuwa vinyozi. Abubakar Niandu ni mmoja wa waendesha mafunzo.
J'apprends aux réfugiés comment se coiffer.
Ninawafundisha wakimbizi kukata nywele.
Oui, ils sont très intéressés.
Wanaipenda sana kazi hiyo.
Ça a beaucoup d'avantages parce que c'est un métier noble.
Ni kazi nzuri yenye faida nyingi.
Ingawa vijana hao wakiwemo Tekla waliporwa haki ya kupata elimu, UNHCR na wadau wengine wa misaada wanawapa fursa ya kujitegemea kwa kuwafunza stadi mbalimbali pamoja na lugha, na wengi wao watapata maskani mapya katika nchi ya tatu baada ya mwaka mmoja.
Na sasa ni mashinani ambapo tunabisha hodi nchini Malawi. Leo tunasikia kutoka kwa mfugaji nyuki Ramos Yusufu kuhusu mradi wa UNDP unaowasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mbuyomu tisanayambe ulimi umenewu tinali anthu ozunzika kwambiri.
Kabla hatujaanza kufuga nyuki tulikuwa tunateseka.
Tungeenda msituni kukata miti na hivyo kuharibu mazingira.
Titafika bungwe limeneli kudzatiyambisa ulimi umenewu, kuonako phindu limene tikupindula ndinagulirako ndipo ndinagula malata a nyumba ndi zimene ndikuziona kuti zikundithandiza pakhomo panga.
Kama mfugaji wa nyuki nimefaidika sana kutokana na mradi huu. Nilinunua mabati ya kujenga nyumba yangu na sasa nina mbuzi na kuku pia. Shukrani sana Ramos Yusuf. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.